Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu. Kuna taarifa hapa ambazo ni nzito kidogo, sijui kama utazipeleka kivipi kwa sababu ni za kutisha mno, haswa kwa siasa. Kuna habari mbaya ambazo zimeweza kutolewa kuhusu Rais William Ruto. Nani amezitoa? Sio mwingine. Naomba niweke hiyo sauti yake tuisikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Nikutaarifu tu kidogo, lakini kwa kina. Kiongozi wa chama cha kisiasa cha Democratic Party, ukipenda DP, Justin Muturi, aliyewahi kuwa mwanasheria mkuu Attorney General Justin Muturi, na aliwahi kuwa waziri wa utumishi wa umma katika serikali ya Rais William Ruto, na yeye alikuwa mwandani wake, lakini sasa hivi baada ya kumng'oa kutoka wadhifa ambao amekuwa akishikilia kwa muda tangu 2022, leo alikuwa katika redio moja humu nchini ambayo inaitwa Radio Generation Kenya, akaamua kumlipua Rais William Ruto. Amemlipua kivipi? Naomba tusikize vile aliweza kumlipua. Ai, ni ngumu, lakini nikirudi nitakuwa naeleza kwa kina. Lakini unapotazama utukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya like. Kisha baadaye ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, subscribe na uwashe kengele. Tusikize Justin Muturi.
William, before he left, he told me he was having a meeting in the main house, and there's no reason for me not to disclose. He told me, he himself told me that he was in a meeting because I waited for some time and I sent a message that me, I'm leaving. He came out and told me, sorry, I'm doing this, I'm doing this, we can have a meeting tomorrow. I'm with some three gentlemen. Which ones? He told me himself, I'm in a meeting with Chebukati, Professor Guliye, and Molu. You know who those ones were.
Sauti hiyo ni ya Justin Muturi alipokuwa na mahojiano katika redio moja humu nchini inaitwa Radio Generation Kenya. Amemlipua Rais William Ruto kwa kudai kwamba vile umesikiza, kabla ya uchaguzi uliopita wa 2022, Justin Muturi alikuwa Mombasa na ikafika siku angefanya mkutano na Rais William Ruto. Siku hiyo ikafika, akatoka Mombasa akaenda moja kwa moja penye alimwambia watakutana katika makao yake, kwa sababu wakati ule Ruto alikuwa naibu rais, makao yake yalikuwa Karen hapa jijini Nairobi. Akaenda hadi makazi yake akamsubiri kwa muda mrefu, hakumuona Rais William Ruto. Akamwandikia message ama ujumbe mfupi kwa simu, akamwambia nitaondoka kwa compound kwa sababu sikuoni, maana alikawia sana kutoka kwa nyumba yake. Rais William Ruto akatoka vile alidai yeye mwenyewe. Ruto wakati huo alikuwa naibu rais, akamwambia amechelewa kumhudumia Justin Muturi kwa sababu alikuwa na mkutano. Ikumbukwe ni kabla ya uchaguzi kufanyika uliopita wa 2022. Akamtaarifu kwamba alikuwa na mkutano na mwenyekiti wa tume ya IEBC humu nchini Wafula Chebukati, ambaye sasa hivi ni late, aliyemtangaza kuwa mshindi kwa kiti cha urais. Alikuwa na kamishna mwingine wa IEBC anaitwa Profesa Guliye, na alikuwa na kamishna mwingine anaitwa Molu. Vile amedai yeye mwenyewe, Ruto ndiye aliweza kumdhibitishia kwamba alikuwa na mkutano na Wafula Chebukati, Profesa Guliye na Molu ambaye ni wa IEBC wakati huo, mkutano ambao hatuwezi kujua ni kipi hiki ambacho walikuwa wanazungumza. Kisha baadaye Ruto akamwambia nenda tu kwa sababu sijakamilisha mkutano na makamishna hawa wa IEBC, tukutane siku ambayo itafuata. Swali sasa tunajiuliza, kabla ya uchaguzi wowote kufanyika, je, inaruhusiwa makamishina wa IEBC wale ambao wanahesabu kura kukutana na mwaniaji wa kiti chochote cha uongozi, iwe ni kiti cha uwakilishi wodi, ubunge, useneta, ugavana, wakilishi wa kina mama na Kiti kikubwa cha urais. Je, kuna uwezekano? Sasa kukutana kwao kulikuwa kunamaanisha nini? Ni kipi hiki ambacho Justin Muturi anajaribu kutueleza na hatujui? Ni kipi hiki ambacho kilikuwa kinaendelea? Kwa hivyo ni maswali ambayo tunajiuliza na hayana majibu. Lakini sisi wakati tunafanya uchanganuzi tunafungua macho kidogo kwenda ndani ili tuweze kujua ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Number one, naamini sasa hivi Justin Muturi ni critic ama ni mkosoaji mkubwa wa Rais William Ruto. Siku hiyo alikuwa mwandani wake. Mbona hakujitokeza wakati huo akasema Ruto amekutana na makamishina? Kumaanisha sasa hivi anamlipua Ruto, na sio kwamba anamtetea Ruto. Mimi simuungi mkono Ruto, siungi mkono mrengo wa upinzani. Mimi ni mwandishi wa habari, I remain to be non-partisan. Kazi yangu is to inform you current affairs. Kwa hivyo wakati tunachanganua ama wakati tunafanya uchambuzi wa siasa, third eye, kuona kwangu ni kwa sababu Justin Muturi ni wa upinzani, ni siasa za 2027 ndizo zinachangia matamshi ya aina hii. Kwa sababu angesema wakati huo, mbona sasa amegeuka, amekuwa mzuri na kusema kilichoendelea? Mbona wakati huo hakusema wakati alikuwa anamunga mkono Rais William Ruto? Haya yote ni kwa sababu ya siasa. Na katika siasa za Kenya ni mengi ambayo yanafanyika nyuma ya tent, behind the tent, na Wakenya wa kawaida hawawezi kuyaelewa. Anayeelewa zaidi ni wale ambao wanayoyafanya na Mungu. Kwa hivyo siasa za 2027 zitafanya Wakenya wajue mengi ambayo yanaendelea, ya siri kubwa, yale ambayo yanaendelea hayawezi kujulikana. Hapo ndipo tumefika katika siasa za Kenya, kwa sababu hata yule alikuwa mwandani wake akamchagua akawa naibu rais Rigathi Gachagua, baada ya miaka miwili aliweza kufurushwa kutoka kwa serikali. Sasa hivi ndio anaendelea kutoa mashambulizi, makombora anarusha Ikulu kila wakati, makombora ya matamshi, vile atamake sure Ruto hawezi kuchaguliwa 2027. Lakini Wakenya penye wamefika ndio wataamua nani atakuwa kiongozi wao, nani anadanganya, nani hawezi kufanya. Kila mtu amefanyiwa test, na wale ambao wamechaguliwa kwa viti mbalimbali wameonekana wametimiza ahadi ambazo walizitoa. Hapana, kama wametimiza muwachague, kama hawakutimiza hata mkiwaongeza miaka 5 hawawezi kutimiza. Kwa hivyo chaguo ni la kila Mkenya ambaye amefikisha zaidi ya miaka 18. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane hapo baadaye ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.